رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أعزائي المستمعين في هذه الحلقة نختم باب القرآن ومع الحديث 17. Karibuni sana ndugu wapenzi wasikilizaji, katika kipindi hichi tunakamilisha mlango wa Qur'an tukiwa na hadithi ya 17. Qala Rabi'u ibn Habib an Abd al-A'la ibn Dawud an Ikrimata an Ibn Abbas an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala unzila al-Qur'anu jumlatan wahidatan fi lailati al-qadri ila as-sama'i ad-dunya wa kana Allahu idha arada an yuhditha fil ardi shay'an anzala minhu hatta jama'ah. Qala وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضي بالقضية فينزل القرآن بخلاف قضائه فلا يرد قضاءه ويستقبل حكم القرآن. Amesema Ar-Rabi'u ibn Habib kutoka kwa Abdul A'la ibn Daud kutoka kwa Ikrima kutoka kwa Ibn Abbas kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, imeteremshwa Qur'ani jumla moja katika usiku wenye cheo kuelekea katika mbingu ya karibu, na alikuwa Allah anapotaka kuleta kitu katika ardhi huteremsha katika Qur'ani mpaka ameikusanya yote. Amesema Ibn Abbas, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anahukumu jambo kisha huteremka Qur'ani kinyume na hukumu yake, lakini harudishi hukumu yake na anapokea hukumu mpya ya Qur'ani. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Yanusu alhadithu asharifu ala kaifiyati inzali alwahi. Hadithi hii tukufu inaelezea mfumo wa kuteremshwa kwa wahi. Faqad anzalahu Allahu min al-lawhi al-mahfudh jumlatan wahidatan fi lailati al-qadri min shahri Ramadan ila baiti al-izzati fi as-sama'i ad-dunya, kwani hakika ya Allah mtukufu ameiteremsha Qur'ani kutoka katika ubao uliohifadhiwa jumla moja katika usiku wenye cheo ndani ya mwezi wa Ramadhani kuelekea katika Bait al-Izza katika mbingu ya karibu. Thumma nazala bihi Jibrilu alayhi salam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nujuman fi 20 sana au 23 sana au 25 sana. Kisha ameteremka nayo Jibril kumteremshia Mtume sallallahu alayhi wasallam kidogo kidogo ndani ya miaka 20 au miaka 23 au miaka 25. Wa kana Allahu azza wa jalla idha arada an yuhditha fil ardi shay'an kabtida'i hukmin au taghyirihi bin naskhi ba'da thubutihi, na alikuwa Allah mtukufu anapotaka kuleta kitu kipya katika ardhi kama kuanzisha hukumu mpya au kuondoa hukumu baada ya kuwa imethibiti hukumu ile, au idhari mu'jizatin linabiyihi ka ikhbarin anil ghaibi au an ba'dhi man madha min al-umam, au kudhihirisha muujiza kwa mtume wake kama kusimulia habari za ghaib au kusimulia habari za umma uliopita, au jawabin li ahli alkitabi au limushriki al-arab, au kuleta jawabu kwa watu wa kitab au washirikina wa Kiarabu. Anzala minhu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anapotaka kuleta vitu katika hivyo huteremsha katika Qur'ani kumteremshia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusdiru hukman fi ba'd al-qadaya thumma yanzilu al-Qur'anu bikhilafi ma qada bih, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hutoa hukumu katika baadhi ya masuala kisha huteremka Qur'ani kinyume na vile alivyohukumu. Walakinahu la yaruddu qada'ah, lakini harudishi hukumu yake. Wayastaqbilu al-hukma alladhi nazala bihi al-Qur'an, huku akipokea hukumu mpya ambayo imeteremka katika Qur'ani. Alhadithu thamina ashar. Qala ar-Rabi'u an Yahya ibn Kathir an Shu'aib an Qatadata an Ikrimata an Ibn Abbas qala البقرة وآل عمران والنساء والمائدة والتوبة مدنيات والرعد مدنية إلا آية واحدة وهي ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض. والنحل ما فوق 40 من أولها إلى آخرها مدني، والحج مدني إلا 4 آيات وهي وما أرسلنا من قبلك من رسول إلى قوله عذاب يوم عقيم مكية. والنور كلها مدنية، والأحزاب كلها مدنية، والقتال والفتح والحجرات مدنيات. ومن الحديد 10 سور متواليات إلى يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك، فهذا كله مدني. ولم يكن الذين كفروا مدنية.
Wa idha jaa nasrullahi wal fath madaniya wal muawwidhatani madaniyatan fahadhihi 27 suratan madaniyat wasairu alqur'ani makkiyun. Amesema Ar-Rabi' ibn Habib kutoka kwa Yahya ibn Kathir, kutoka kwa Shuaib, kutoka kwa Qatada, kutoka kwa Ikrima, kutoka kwa Ibn Abbas amesema Al-Baqara na Ali Imran na An-Nisa na Al-Maida na At-Tauba zimeteremka Madina, na Ar-Ra'd imeteremka Madina isipokuwa aya moja, nayo walau anna Qur'anan suyirat bihi al-jibalu au qutti'at bihi al-ardu. Na An-Nahl baada ya aya 40 kuanzia mwanzo wake zinazofuata zote zimeteremka Madina, na Al-Hajj imeteremka Madina isipokuwa aya 4, nazo ni kuanzia wama arsalna min qablika min rasulin mpaka kauli yake Allah adhabu yaumin aqim, zimeteremka Maka. Na An-Nur yote imeteremka Madina, na Al-Ahzab yote imeteremka Madina, na Al-Qital na Al-Fath na Al-Hujurat zimeteremka Madina, na kuanzia Al-Hadid sura 10 zifuatanazo mpaka kauli yake Allah ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, zote hizo zimeteremka Madina. Na lam yakuni alladhina kafaru imeteremka Madina, na idha jaa nasrullahi wal fath imeteremka Madina, na Almuawwidhatan zimeteremka Madina. Basi hizi ni sura 27 zimeteremka Madina, na Qur'ani yote iliyobaki imeteremka Makka. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Hadha alhadithu mawqufun ala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, وقد جاء في تصنيف سور القرآن الكريم باعتبار نزولها إلى مكي ومدني. Hadithi hii imesimamia kwa Ibn Abbas, Allah amridhie, yani haikunasibishwa moja kwa moja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na imekuja hadithi hii katika kuzisanif na kuzipangilia sura za Qur'ani kwa mujibu wa kuteremka kwake Maka au Madina. Falmakiyu huwa ma nazala qabla alhijrati nabawiyya. Kwa hivyo sura ambazo ni makia ni zile ambazo zimeteremka kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuelekea Madina. Walmadaniyu huwa ma nazala ba'da alhijrati nabawiyya, na sura madania ni zile ambazo zimeteremka baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuelekea Madina. Ala anna hunaka ikhtilafan baina alulamai fi tasnifi hadhihi suwari ila aqwalin ghairi ma warada fi hadha alhadith. Ukijua kwamba kuna khilafu baina ya wanachuoni katika kuzigawanya sura hizi kwa mfumo huu, zikiwepo kauli nyingine zaidi ya hii iliyotajwa katika hadithi. Aizai almustami'in, bihadha nakunu qad khatamna bab alquran alkarim wa yalihi babu alilmi wa talabihi wa fadlihi, fakunu ma'ana linastafida wa nufid. Ndugu wapenzi wasikilizaji, mpaka hapa tunakuwa tumeshautimiza mlango wa Qur'ani tukufu, na unafuatia mlango wa elimu na kuitafuta kwake na fadhila zake. Basi kuweni nasi ili tuweze kupata faida na kuwapa faida wengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا.